Na hivyo vitu vitatokea, tuna uhakika na Mungu anayetenda mambo makubwa, na ndio maana tuko hapa comfortable. Tunataka tu watu waje. Kuna watu wanasemaga, mtumishi wa Mungu, kama wanaweza kuombea wagonjwa, kwa nini hawaje hospitalini? Wapi ulisoma kwenye Biblia Yesu alienda hospitalini? Toka hospitalini. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mtapumzika. Njooni, sio mambo ya nije. Toka hospitalini, njoo uwanja wa Taifa. Sijui uko kwa mganga wa kienyeji, toka njoo. Kama watu wanasafiriki kwenda kwa waganga wa kienyeji huko na wapi huko, utashindwa kuja Taifa hii mwana wani?
Yeah.
Watanzania kuwa Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana.
Umeona?
Yaani wale wenye matatizo tumeambiwa bure.
Bule kabisa, bule.
Kwa nini uende kuhangaika mpaka Sumbawanga wakati Mungu anatenda miujiza?
Umeona?
Kwa hiyo tunawakaribisha.
Imagine.
Karibuni sana.
Umetisha mwanangu. Lakini yuko Stan Bakora, na kuna wakati nilikuonaka pale kwa baba yetu Gwajima. Siku moja ulienda pale, mtumishi wa Mungu. Unawaambia nini Watanzania? Nyunyumia, nyunyumia, nyunyumia mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Milele amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi nimshukuru babangu hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa ubalozi kwenye matangazo tofauti tofauti. Leo kuhusishwa na Mungu ni jambo kubwa sana, kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukimsahau Mungu. Kwa hiyo hili la kutukutanisha pamoja, niseme nimshukuru sana kiongozi wangu.
Umeona?
Nakushukuru sana, jambo jema sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, tukutane tarehe 7. Kama una imani na Mungu, wenyewe wanakuambia hakuna aliyewahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Kwa hiyo tukutane wote tarehe 7 pale Uwanja wa Taifa na tarehe 8 tuje tumshabikie Mwenyezi Mungu sasa.
Yes, ni ushabiki wa Mwenyezi Mungu.
Umeona hiyo inaitwa timu ya Mwenyezi Mungu.
Ushabiki. Eh.
Maneno mazuri haya.
Yeah.
Nani alitarajia Stan Bakora anaweza kuchomoa maneno yenye vina?
Timu.
Tuko na binti huyo hapo, the best kabisa kwenye comedy Tanzania, anaitwa Pili kutoka Kitimtimu. Imagine, nani alijua kama leo utakutana na Pili anakuhamasisha kwenda kwenye mkutano wa Injili ukutane na neema ya Kristo.
Okay.
Pili, unasemaje hiyo siku? Unatarajia nini kwanza?
Kwanza tuambie tu mambo ni mazuri na tunamshukuru Mungu kwa sababu hichi kitu, huu mkutano wetu hauna mafundofundo. Ni free. Na hatukujaji njoo umevaa chochote, Mungu aangalie hicho.
Umeona?
Hamna, angalia chochote.
Yes.
Njoo imba, enjoy, muombe Mungu. Afu kitu kizuri ambacho nimekipenda mtumishi ni kwamba Waislamu, Wakristo, sijui wa nani, wote tunaungana.
Yeah, wote. Wote tunaungana.
Na mimi pia tu niwaambie waandishi, mmeambiwa mna nini? Mna mivimbo, mna mipasuko, tunawasahau ndugu waandishi. Kama mnavyotusapoti, mna mivimbo, mnateswa na mapenzi. Mungu anaona kokote.
Anapesa na mapenzi.
Waandishi wa habari.
Anateswa na mahaba. Amesema neno zuri. Alafu Dulivani ndio moja kati ya wasanii wachache ambao kila jambo linapotokea anasemelea kwa mama yake. Ila hapa anaweza kusemelea mama, tuliitwa kwenye waandishi wa habari wengi. Dulivani, tumepata nafasi ya kuwa mabalozi wa mkutano. Una message gani kwa watu wanaomfuatilia Dulivani Tanzania na nje ya Tanzania?
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu.
Jamani, huu ni mkutano wa Injili lakini haujakaa kidini, yani haupo Kikristo wala Kiislamu. Ni mkutano ambao unatukutanisha watu wote, ni mkutano ambao upo kwa ajili ya kuombea taifa letu.
Yes.
Kwa hiyo na mimi niliposikia hiyo call kwamba kuna mkutano wa kuombea taifa letu, kwa hiyo na mimi nikasema kaka, hapo lazima niwepo, lazima nilifanye hili jambo kwa sababu ni jambo la Mungu. Yule pale mkali wenu kuna kipindi alinipiga kitu. Kwa hiyo na mimi nikaenda kutafuta sehemu. Sasa hivi hapa nimekutana na mchungaji. Umeisha. Ameisha.
Mkali wenu unaonekana kuna tukio uliwahi kulifanya kwa Dulivani.
Yes.
Dulivani sasa leo amekutana na Prophet SS Rolinga.
Alimaliza.
Unasemaje mkali wenu?
Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom.
Shalom.
Mimi ndo mchekeshaji pekee ambaye nina upako thabiti ndani yangu na namjua Mungu na vijana wananijua vizuri. Kwa kwanza tu labda nisome mstari wa Zaburi ambao naupenda sana. Zaburi 3. Zaburi 3 nasema, Bwana watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Dulivani ni miongoni mwa mtesi wangu. Ni wengi wanaonishambulia, kanishambulia. Lakini Mungu niko naye. Ni wengi wanaoniambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Yaani wanaona kama sina uokovu kwa Mungu, kumbe mimi nina wokovu wa Mungu.
Tunaenda kuupata.
Tukutane tarehe 7 tarehe 8.
Yes.
Mtaona maajabu pale. Ivan, wewe ni mtesi wangu lakini namwachia Mungu.
Hata mimi namwachia Mungu sasa hivi.
Umeona? Can you imagine vile ambavyo vijana wako gifted, wanaweza kushare na wewe vitu vya namna hii. Kumbuka yote hii ni kukukaribisha kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili. Tunaona ziko promotion nyingi sana zinazowapeleka watu kwenda kubeti, watu kulewa, watu kwenda club, kwenda huku na huku, lakini sisi tuko hapa kukukaribisha kuja kwenye mkutano wa Injili, kwenye jambo ambalo tuna uhakika ukija historia ya maisha yako inabadilika. Ndio maana nilipokuwa nawashirikisha ndugu zangu hata hawajasumbua, akasema kama ni kazi ya Mungu tutakuwa hapo. Kuna watu wanasema Zunde hawezi kuja. Zunde si huyu?
Nipo hapo.
Umeona?
Nipo hapo.
Hakika yuko hakika.
Aje Zunde mwigizaji wa zamani.
Chungulia hapa, chungulia.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mi binafsi nilivyosikia tu ni story kuhusu Mungu, nilikuwa so much interested.
Aka.
Kwa sababu ndo mishe zangu, watu wengi mnanijua kabisa mimi nilikuwa mwimba gospel. Kwa hiyo nilivyosikia tu hii story, lakini pia nimekuwa mfuatiliaji wa mikutano ya mtumishi wetu Rolinga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo najua kabisa hana mbambamba. Hiyo siku watu waje, shida sio ugonjwa tu mtumishi. Kuna watu wako konki, unajua hata kuwa uko chronic na ulevi nalo ni tatizo. Mtu hapendi kuwa mlevi, si ndio? Kuwa chronic na kudanga ni tatizo. Ndio maana mtu ukimwambia mdangaji anakasirika. Kwa njoo hiyo siku, tabia ya kudanga itaisha, wenye uvimbe njooni. Kwa siku hiyo karamu imeshaandaliwa, miujiza ipo ya kutosha, wapendaji wa waimbaji watakuwepo. Don't miss it. Yaani sisi tutakuwepo hapo, mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa kwanza kuwa hapo. Why are you planning to miss it?
Aka. Mwanangu, Zunde umesema njoo uambie watu mwanangu Zumpo hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nafikiri mengi yamezungumzwa, nikiendelea kuongea nitakuwa nagandamizia. Tukutane tarehe 7 na tarehe 8 katika mkutano wa mtumishi.
Safi. Umesikia maneno, lakini kuna wanangu wako mbali, naona mkalimani yuko mbali kabisa kule na Mike. Mkalimani, umejipanga kuwakaribisha watu mkutanoni?
Mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini mimi cha kusema tu ni kwamba niwaombe tu mashabiki zangu ambao wananifuatilia na Watanzania wote kwa ujumla, tukutane tarehe 7 na tarehe 8 pia katika hili jambo. Jambo ni la muhimu sana na ni jambo zuri sana, na hata mimi mwenyewe pia nashukuru kuwepo katika moja kati ya mabalozi.
Safi. Umesikia wewe mwenyewe vile ambavyo ndugu zetu wamesema, na utakumbuka ya kwamba mwezi wa 6 ni nusu ya mwaka, tunaanza half nyingine ya mwaka huu. Ninajua Mungu anao mpango mzuri na maisha yetu, na ndio maana mkutano huu umekuja wakati mwafaka kabisa. Tunakushukuru sana Prophet na timu nzima, lakini wengi walikuwa wana hamu kukutana na mtumishi wa Mungu John Chi, wanajiuliza wanapata wapi nauli, mambo ya visa, kusafiri kwenda kumuona mtumishi wa Mungu John Chi. Anakuja na kesho mtumishi wa Mungu anaingia nchini kesho.
Ndio mapokezi. Mabalozi nataka wawepo.
Umeelewa jamani? Kwa hiyo kesho tutakuwa airport, timu ya waandishi wa habari tuko na nyinyi sana kuhakikisha huu mkutano unaachia alama kwenye maisha yako.
Saa 3 asubuhi.
Kesho tutakuwa airport kumpokea mtumishi wa Mungu, anashuka pale na jeti moja ya hatari na dodoka pale, tunapiga red carpet kuanzia airport hadi Taifa, kwa sababu lazima aende kwanza Taifa akacheki eneo pale. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Hatuendi kipolepole. Huo msafara wataushuhudia, na haya yote tusihitimishe. Tuko na mtumishi wa Mungu, yeye Kiswahili haongei, anaongea English.